Natuma moto katika jina la Yesu. Ile madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili yako ninaivunja kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Haya ya mkutano, Bwana majeshi, mwenye uwezo na nguvu, mwenye upambanaji, tenda kazi Bwana, tenda kazi Bwana, fufua watu wako, fufua miguu yao, fufua miili yao, fufua ufahamu wao.
Kuanzia sasa, kuanzia sasa akawe mzima katika jina la Yesu. Asante Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninatamka uzima kwa ajili ya huyu mama.
Rokosika, pigwa moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Kila aina vifungo vilivyofunga maisha yake, kila aina kifungo kilichokufunga kule ulikofungiwa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, na kutoa, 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 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ardhi neno la neema, ardhi mwachia, ardhi mwachia, ardhi achia miguu, ardhi achia miguu, achia tumbo, achia kifua, achia ubongo, achia ufahamu, achia majeshi mwenye uwezo na mamlaka. Nakamata ndoto mpya, nakamata ndoto mbaya, naweka ndoto mpya, nakamata ndoto mbaya, naweka ndoto mpya kwa jina la Yesu Kristo, achilia, achilia, achilia maisha yake, achilia mwili wake, achilia, achilia.
Haya, achilia, haya, achilia, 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 achilia kwa jina la Yesu. Atoka, chomoka, nimekwisha kufungua. Hauna sababu ya kukaa, hautakaa tena ndani huko. Haya, toka yake. Lakini yeye hajui, amekimbia huku na kule akifikiria kwamba atafanikiwa, lakini hajapata majibu. Matokeo yake amefika mwisho, anasema kwa hali ya namna hii, bora kufa kuliko kuishi. Na wakati mwingine mtu inapofikia amekata tamaa, maana yake amefika dakika za mwisho. Amesema sasa kwa hali ya namna hii haiwezekani. Kristo kanisani, wakati mwingine umekata tamaa, unajitahidi kuwaombea watu, lakini wale unaowaombea wanakuinukia, wamegeuka kuwa changamoto kwako, wamegeuka kuwa mwiba kwako. Kila ukijitahidi imeshindikana. Kazi ni vikao ndani ya kanisa kukujadili wewe uliye mtumishi wa Mungu. Wakati mwingine umefika mwisho, unasema ya kwamba kwa hali ya namna hii, kama utumishi wa Mungu ni huu, ni bora niache. Yesu anasema usiache, majibu yako yapo, majibu yako yapo. Usiache, mama amebeba majibu yako, na wala usikate tamaa, usikate tamaa. Endelea kumwita Mungu, endelea kumtafuta Mungu, pamoja na mateso, pamoja na magonjwa, pamoja na kuonewa, pamoja na kudharauliwa, pamoja na kuchukiwa, watu wanakusema vibaya, usikate tamaa. Wengine wanakusema kwa sababu umebarikiwa, wanakusema kwa sababu ya wivu zao. Amen. Kwa hiyo nafikiri wote wanaoonewa wamefanya machukizo. Wengine tu hapendi kuona hata hayo maisha ulionayo, hapendi. Yaani kuna mtu mwingine hata ukitembea, wewe unatembea tu kwa kujiachia, unatembea kwa raha, mwingine anaona kero, anaona kero, hapendi, hapendi. Kuna watu hawapendi mafanikio yako, wako hawapendi. Mwingine alikuona una ng'ombe moja, umeongeza ya pili, ya tatu, naanza kutafakari, huyu mtu naye vipi, imekuwaje? Alikuwa anatembelea kwenye baskeli kila siku. Sisi kule kwetu kuna mtu mmoja anasema kwamba anatembelea kwenye cha kutumaini, maana yake baskeli inaitwa cha kutumaini sina. Maana yake huna matumaini tena, ni kila siku kila siku baskeli. Wengine wakiachia gia ni moja kwa moja, wewe unatembelea cha kutumaini. Bwana Yesu atusaidie sana. Alizoea unatembea kwenye cha kutumaini, leo nakuona unatembea na pikipiki. Ulipokuwa unatembea kwenye cha kutumaini, walikaa vikao wakajidada, kwa sababu huyu wala hata toka.